Oya, mimi nimechoka na serikali ya Ruto. Maisha magumu, hata kuoa huwezi oa, mafuta ndo amepanda, mtumba iko ghali, matatu fare iko ghali. Ruto wataka kutufanyaje? Wataka tufanyaje? Tuibe? Tuwe waizi? Unapunguza leo, kesho una ahadi za kutenga tenga kutenga. Mbona rais unatufanya hivyo? Uganda, Rwanda, Tanzania, mafuta inapita hapa poti na ni rahisi kwao. Hapa kwetu mafuta unatokea ghali. Ruto atakaje? Tusioe ama tufanyaje? Hebu ambie.
Mi naitwa Ian Ouma, niko Mombasa County. Mi ni muuzaji wa njugu, lakini pia njugu imepanda bei sababu ya vile mafuta imepanda bei.
Mama, njoo ambie Ruto. Njoo, njoo, njoo mama. Hebu njoo, njoo, angoja.
Kama vile mwenzangu amesema hapa, nchi zingine kama hizo Tanzania, Uganda, huko Marwanda, mafuta yao tayari yapitia hapa kwenye port ya Mombasa na ni cheaper than Kenya. Mbona hii serikali ya Ruto yatufanya hivi? Twasema tu ni one term sababu ya vile mambo iko. Ni hivyo tu.
Sorry, na wamama wanatembea, wazazi wenye mimba wanatembea, wanakanyaga mguu. Aibu gani hiyo? Aibu rais, wewe unafanya watu wanatembea, watu wakienda makazini wanachelewa. Tajiri hajui kama umechelewa, hajui story ya mafuta. Lakini Ruto, wewe una impose tax kubwa kwenye mafuta mpaka watu wanashindwa kugharamikia maisha yao. Wataka watu wawe machizi. If you could be the president, take yourself. Kalia kwenye kiatu ya mwananchi. Alafu unasema wewe ni hustler. How? Are you a hustler? You're not a hustler. Hustlers don't do that bana. Was it bottom up or up to bottom? Bana, sisi tumechoka na serikali ya Ruto. Bwana Mbadi na hiyo government wamefanya hiyo, wameungana sijui broad based. Hatutaki broad based, hatutaki Ruto. Hapa ni one against all, na tutaona kama atashinda.